Zungumzwa sana na limekuwa mjadala mkubwa hususan kwenye masuala ya elimu kuhusiana na kupata nafasi za kusoma nje ya nchi, wengi wakiita kama scholarship. Nafasi hizi za ufadhili, yani scholarship wa kusoma nje ya nchi, basi na shaka ni jambo ambalo ni la furaha na lenye tija kwa ajili ya kuendeleza kitaaluma, na tumekuwa tukishuhudia nafasi nyingi za scholarship zikitangazwa. Hata hivyo, Watanzania wamekuwa wakidaiwa hawazitumii fursa hizo vya kutosha kama raia wa mataifa mengine ya Afrika. Swali la kujiuliza, mkwamo uko wapi na nini kifanyike? Katika kuzungumza hili tunaungana na Onesmo Mushi ambaye ni mwanafunzi wa shahada ya uzamivu kutoka chuo cha Rochester kilichopo mjini New York nchini Marekani, ambaye naye alipata nafasi ya ufadhili katika chuo hicho. Tunaungana naye moja kwa moja kutoka New York nchini Marekani. Karibu sana kwenye EATV saa moja, habari ya Marekani.
Marekani ni kwema sana, nashukuru kwa kunipa nafasi.
Nimezungumza hapa kwamba Watanzania hawazitumii fursa hizi. Kuna ukweli kwenye kauli hii?
Ya, nadhani kuna ukweli fulani kwenye hiyo kauli kwa sababu scholarship zipo nyingi sana. Mataifa karibu yote yaliyoendelea yanajaribu kutumia scholarship kama tool ya bilateral relationship kati ya nchi zao na Tanzania, lakini pia kama tool ya kutangazia elimu zao nchini kwetu. Lakini mara nyingi sana hizi fursa zinapotoka, Watanzania wachache sana wanafanya application. Na nadhani changamoto kubwa iliyopo ni kwamba watu wengi hawana taarifa, hawajui kwamba wapate wapi taarifa kuhusiana na scholarship, watembelee wapi, nani awaelekeze ni jinsi ya kufanya application. Kwa hiyo huwa zinatoka tu zinawafikia wachache, na dakika ya mwisho tunakuta kama vile hatutumii fursa.
Mwanafunzi ambaye anakusikiliza kwa sasa anatamani kufahamu fursa hizi azitafute wapi azipate?
Asante. Wakati mimi natafuta scholarship miaka 5 iliyopita, nilikuwa nahangaika sana kwenye website za balozi za nchi tofauti tofauti. Nilikuwa mgeni wa mara kwa mara kwenye ubalozi wa Marekani, ubalozi wa China, ubalozi wa Canada. Najaribu kutafuta zile taarifa kwa sababu kwenye hizi balozi ndo zinatumika kama centers za kutujuza sisi kuhusiana na scholarship. Lakini pia website ya ubalozi, I mean ya Wizara ya Elimu Tanzania inatoa taarifa nyingi sana kuhusiana na scholarship. Hata jana nimeingia nikakuta kuna taarifa za scholarship ya China, ingine ya Chevening nadhani ya UK, nyingine za Saudi Arabia, zote zinakuwa pale. Tatizo lipo kwenye sisi ku-access hizo taarifa kwenye hizo website. Nadhani kuna mentality kwamba hii taarifa inabidi tuletewe mezani, iwe digested, tutafuniwe kila kitu kisha tupewe, kitu ambacho kinafanya ugumu katika ku access hizi nafasi.
Kuna watu wamekuwa wakitoa kauli kwamba kuna baadhi ya masomo ndio rahisi kuzipata hizi, kuna baadhi ya masomo huwezi kupata. Kuna ukweli kwenye hili?
Kunaweza kukaa na ukweli, kunaweza kusiwe na ukweli. Unajua kila scholarship inapotolewa inatolewa kwa mission plan, kwamba nchi fulani ikija na scholarship fulani inakuwa ina lengo fulani inataka kulikamilisha. Kwa hiyo kama mimi nimelenga labda let's say kuchochea masuala ya kilimo, then wakati wa kutoa scholarship nitawafavor zaidi watu wa kilimo. Kama nimelenga masuala ya demokrasia nitawafavor zaidi watu ambao wanasoma sheria, political science na mambo kama hayo. Kama nimelenga zaidi kwenye masuala ya women empowerment nitawafavor zaidi watu wa upande huo. Kwa hiyo nadhani swala ni kufahamu kwamba okay, hii scholarship inalenga nini, inataka kuachieve mission gani, ili mimi sasa kama applicant niweze kujiposition na hiyo mission. Ukishindwa kufanya hivyo inakuwa vigumu sana kwa wewe kupata hiyo scholarship. Lakini naweza nikasema kwamba zipo scholarship za field zote, ni wewe tu.
Wapo baadhi ya watu nyie ambao mmeshafika nje huko, mnawasaidiaje ambao wapo nchini ambao wanatamani kuja kusoma kwenye vyuo vya nje ya nchi ambao tayari nyie mmeshapata uzoefu na mnajua nini cha kufanya?
Asante. Binafsi hapo kweli kuna changamoto kwa sababu naweza nikasema pia baadhi yetu sisi tuliopata nafasi ya kuja kusoma nje, huweza kwa kutaka au kwa kupenda au kutokupenda, kuna hali fulani ya ubinafsi ambayo inaendelea, ambayo tumekuwa yale maarifa ambayo tumeyapata tunayaficha, hatutaki kuwapatia watu wengine. Lakini mimi binafsi pamoja na baadhi ya wenzangu ambao tulikuja kwa scholarship za Fulbright Marekani, tumekuwa tukijitolea kupitia mitandao ya kijamii, tukishare na watu, tukiwaambia kwamba jamani, sisi tulikanyaga hapa na hapa na hapa, tulitumia tips hizi na hizi na hizi, na nyie mnaweza mkazitumia mkafika. Lakini pia tumekuwa tukijiweka, tukionyesha utayari wa kuwasaidia wale ambao wana uhitaji. Kama sasa hivi ninavyozungumza nina statement zaidi ya 90 ambazo nitakuwa nizipitie za watu mbalimbali ambao wana apply scholarship ya Fulbright kupitia ubalozi wa Marekani ambayo iko wazi sasa hivi mpaka mwezi wa 3.
Kwa hiyo ndio namna ambayo tunajaribu kuwasaidia wengine, lakini naweza nikasema collectively kwa wale wengi bado kuna hali fulani ya ubinafsi ambayo sidhani kama watu wanafanya kwa kupenda, lakini hali hiyo ipo unfortunately.
Onesmo, tunakushukuru sana, muda wetu sio rafiki sana, lakini tumefanikiwa kupata kile ambacho tulikuwa tunataka Watanzania na vijana wengi wa Kitanzania waweze kufahamu kutoka kwako.
Kwa nafasi.
Naam, nilikuwa nikizungumza na Onesmo.